Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Ni Countdown na Mr. Countdown, niko na Ali Kiba. Mambo vipi bro?
Fresh mambo.
Uko fresh?
Yeah, niko fresh.
Eh bwana, karibu sana kwanza kwenye studio za Millard Ayo. Imekuwa poa sana leo kwa baraka zako mara ya kwanza. Karibu sana.
Safi sana, asante sana.
Ali, unakwenda Marekani? Ishu gani kubwa ambazo zinakupeleka Marekani?
Kwanza kutakuwa na performance na vile vile kutakuwa na meeting ya kukutana na wale wote wajumbe wote na mabalozi wote wa World Aid. Na vile vile nitakuwa na kitu nakwenda kufanya ambao ni surprise kubwa sana. Yaani nikirudi huko nitakuwa nimerudi vizuri.
Okay.
Yeah.
Kimziki.
Kimziki. Yeah, kimziki.
Okay. Ni surprise ya collabo. Ama ni
Yeah. Yaani nikisema collab tayari nitakuwa nimevunja masharti ya surprise.
Okay.
Yaani ni kitu kizuri ambacho watu watafurahia sana na wataona kweli sasa hivi niko poa na yani nimeamua ni another way yani hivyo yani.
Njia nyingine ya muziki.
Njia nyingine ya muziki, yani kuonesha utofauti.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ni production ambayo itafanyika kule kule Marekani.
Yep.
Okay.
Production itafanyika kule kule Marekani.
Okay. So tutarajie au plan zako zikoje kwenye next single?
Plans the next single. Plans the next single nimefanya na Christian Bella, nyimbo mpya ambayo inatoka sasa hivi.
Okay. Ile ni ya Christian Bella au ya kwako?
Ni yetu wote kwa sababu ni collaboration.
Okay.
Inatoka Ijumaa. Which is right?
Yeah, Ijumaa.
Yeah.
Iki.
So yeah, umeelewa? Kwa hivyo inavyotoka, as in Bella amepata safari kidogo ndo maana, lakini kiukweli ingependeza kwamba ningekuwa pamoja kuizungumzia, lakini nyimbo ambayo tulioimba ni nyimbo ambayo ya tofauti kwa sababu haina hata chorus.
Oho.
Yaani kitu ambacho naweza kusema ni kwamba nilishawahi kusikia nyimbo ya hip hop moja tu ambayo aliimbaga Dino, ndio hainaga chorus, lakini nyimbo zingine zote zina chorus.
Dino, yeah.
Umeona? Ila kiukweli nyimbo nzuri, tumeimba vizuri na tumeshift humo, imependeza. Tumezungumzia msichana ambaye Bella alikuwa anampenda kwa kumuona, lakini hakujua kama ni demu wangu. Umeelewa?
Okay.
Yeah. So yeah, kitu ambacho kilikuwa kimetokea ni kwamba tulikwenda mazoezi, I mean kucheza golf mimi na Bella kwa sababu sisi ni marafiki. Akapata time sasa akawa anaonyesha simu, anaonyesha picha ya demu ambaye anahisi kama ninamjua. Je, unamjua huyu? Ngambia hapana, huyu demu simjui bwana. Umeona vitu kama hivyo? Yeah, yani nilikuwa na act kama simjui ili niweze kujua mengi. Je, anaweza akaendelea kufunguka?
Kumbe unamjua na ni demu wako.
Kwa hiyo yeah, imefika muda sasa Bella akawa comfortable na kuchat na yule demu, which is ndo nakaa naye yule demu. Mimi namgharamia yani.
Yeah.
Mimi ndo nakaa naye. Kwa hivyo akawa yuko comfortable kuchat naye, na chat naye. Zile messages zinazoingia sometimes naona, sometimes demu ananionyesha, ananiambia bwana Bella amenialika kwenye show yake ana perform, nataka niende. Please naomba unipeleke. Kampeleka. Lakini sasa Bella anakuwa surprise kwamba ni vipi yule demu, mbona anamuona na hali yani, mbona sielewi. Unajua hizo. Lakini tunampotezea. Baada ya siku na enjoy, namrudisha, tunarudi zetu nyumbani. Umeona bwana?
Yeah.
Siku nyingine tena anamwalika dinner. Umeona? Sasa hiyo ndio scene ya mwisho hiyo katika video.
Okay.
Yaani kwamba anamwalika dinner na demu anakwenda, lakini sehemu yenyewe ni expensive fulani. Anakwenda pale, Bella sasa hayuko vizuri na sehemu alompeleka demu alochagua ni sehemu kwa mimi nataka nipeleke sehemu fulani. Kweli Bella akaenda pale, akafika pale, akapeleka kama gentleman fresh nini. Mimi yule demu nilikuwa nimempeleka pale, lakini nikawaacha time yao yani. Nikawapa time yao yani, nazo ni waongee, wa enjoy, kunywa. Lakini mimi imechukua seat nyingine, mimi nimekaa kwa Yani sionekani, hawanioni, lakini mimi nimekaa sehemu nyingine. Lakini nasubiri wamalize maongezi yao, date yao ile, mimi nimchukue mtoto niondoke nao, niondoke zangu.
Okay.
Sasa nafika kipindi sasa bili imekuja. Wamekula vitu vingi pale na vitu vya gharama na nini. Bili imekuja, Bella hana hela.
Okay.
Anaanza kushika kichwa alafu straightly ameletewa bili yeye. Umeona? Kuletewa bili pale ikabidi aanze kujiumauma kufanya nini, akatoa simu yake moja ya tochi akawa anapiga simu kwa mtu amtumie pesa kwenye simu. Umeona? Da, ikashindikana vile vile, simu yenyewe haiendi. Umeona?
Yeah.
Ilibidi tu atulize. Sasa mimi kwa kuepuka ile aibu ya pale, mimi nikatokea nika clear bill nini na nini, kumaliza pale nikamchukua mtoto wangu tukaondoka bwana. Sasa kile kitendo cha kuja tena pale sasa Bella ilibidi afunguke.
Okay.
Akamind sana kwanza, akatukana sana, akaongea nini, akasema wewe bwana wewe, kila sehemu rafiki yangu nakuona na huyu demu rafiki yangu, mimi nishakuuliza mara ngapi wewe nani demu wangu, mimi nagharamia mzee huyu demu wangu vipi? Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo yani. Kwa hiyo ni story fulani ambayo hata movie inaweza kachezeka kabisa yani. Unaelewa?
Okay. Nimesikia, nilikuwa nasikiza XXL Clouds FM nikasikia headlines za milioni 700, milioni 700.
Milioni 700 of course, yani kama mtu ataweka mpunga milioni 700, yani hii movie inakwisha kabisa yani. Yani movie kabisa, yani movie moja ambayo itafanyika kiheshima.
Yaani hizo milioni 700 ni za kutengeneza movie?
Yeah.
Kwamba mko tayari kutengeneza movie?
Yes.
Milioni 700 parefu sana baba.
No, lazima ulete uasilia. Lazima kila mtu alipwe, yani unajua nachukua wale maactor ambao kweli mwenyewe nitakuwa nimwapilisha. Unajua mimi nafanya movie mzee. Mimi naweza kudirect movie.
Oho.
Yeah.
Sawa.
Naona nimekupa sasa kitu ambacho chini ya carpet. Yeah, mimi sipendi kuangalia mimi movie ambazo nafanya kiukweli. Mimi movie ambazo napenda ambazo zitanichukua mimi. Sio mimi yani niwasaidia yani. Unajua kuna ule uongo fulani mpaka unaisaidia. Unaisaidia movie. As in kweli una accept kwamba okay basi umedanganya, lakini acha tuendelee kuangalia.
Okay.
Me I don't do that. Yani naachana na movie kabisa.
Umeshawahi kudirect za zozote?
Sijawahi, lakini niko katika practice.
Okay. Sawa sawa. Ya kwako ama za mtu mwingine?
Yeah. Nitakapokuwa tayari mimi nadhani nitaweka kila kitu wazi.
Okay.
Yeah, lakini siko tayari sasa hivi. Kuna vitu ambavyo vinanifanya niweze kufocus kwanza, na nikimaliza nitarudi tena kwenye
Okay. Sawa. Christian Bella aliwahi kutaka kufanya kazi na wewe mwanzoni ikashindikana, ile ya mama.
Ndio.
Ilikuwaje?
Sikupata.
Wewe huwa huhudhurii tuzo kabisa?
Honestly ninapokuwa naona kuna umuhimu wa kwenda, naweza kwenda. Napendaga kuhudhuria, lakini napenda mimi kufanya kitu ambacho nahisi kufanya.
Okay.
Yeah, natamani kufanya, nahisi kufanya. Lakini nimegundua kwamba mimi ni mwanamuziki ambaye sifocus sana kwenye tuzo, japokuwa ndo ni moja ya sifa, lakini kiukweli ni muziki wangu una thamani kubwa. Na mimi ni mkubwa zaidi ya tuzo. Umeelewa? Mimi ni mkubwa zaidi ya tuzo na muziki wangu una thamani zaidi ya tuzo.
Okay.
Hicho ni kitu ambacho naamini. Kwa hivyo ninapokuwa kuna ulazima nitakwenda. Lakini kama hakuna ulazima nafanya biashara yangu tu. Naendelea kufanya mambo yangu. Let's say na show, nafanya naendelea kufanya show. Umeona? Kwa hiyo nafanya mambo yangu tu ya msingi ambayo itaweza kunisogeza kimaisha.
Okay.
Yeah.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.